Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa trendi ambayo iko mjini ni goli 5 za Young Africa, lakini pia mabango ambayo yapo mjini kila sehemu. Ukienda Morocco utakutana na bango, ukienda Upango utakutana na bango, ukienda Tegeta kule kuna mabango, na mabango haya yanawekwa na Young Africa. Na nataka kufahamu kidogo zile tano zinawafanya waweke mabango haya, na umesikia tetesi kwamba Simba watu wanadai haki zao kwamba kwa nini logo ya Simba iwe pale, watalipa. Na kule Moshi na sasa hivi kumbe kuna watu tayari washajiandaa, wana bango lao, wanataka tu ile picha ya Young African. Niko na Petit Imani wa kuache. Petit, salama?
Salama kabisa, mambo shwari kabisa, iko poa kabisa.
Zima. Familia? Tuambie, hivi toka mmepata ushindi hamjasahau mmecheza na Coastal, mnakwenda kucheza game za kimataifa, hamjasahau ushindi mliopata dhidi ya Simba?
Ujue inapotokea nafasi ya kufurahi unatakiwa ufurahi mpaka mwisho, yani umalize ile furaha yako yote. Kwa hiyo sisi furaha yetu ilikuwa ni kumfunga yule, kwa hiyo tumelifanikisha hiyo, sio kumfunga tu goli 5.
Goli 5.
Unajua tungemfunga 2 3 kawaida, umeona, lakini 5. Na kwenye mitandao ni stories zinaendelea huko, logo sio logo yao sio nini, wasidai logo, wadai na zile 5 zao,
Yaani mwape vote viwili.
vyote viwili, umeona. Kwa hiyo Yanga ni furaha hii ni bado ipo kwetu sana, ni sherehe kwa sababu utani wa jadi ni upogo tu, na ndio maana ligi yetu inakuwa ni kwa sababu vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo Engineer Hersi ni mtu ambaye analeta mabadiliko sana ni kwenye soka. Mimi naamini tangia kipindi hicho au tangia historia ya mpira sijawahi ni kuona ni bango limewekwa ni kama vile, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho anafanya soka linachangamka. Na soka ambayo amemaliza. Mimi jana nilikuwa naye ni akaniambia Petit bado sijamaliza kwa sababu mabango bado mengi tumeyachukua sana.
Bango gani lafuatia sasa hivi?
Mengi sana. Kuna tukio lingine linakuja hapo. Tumeomba hadi ni stika za magari, tumeomba cover za simu.
Ah bwana.
Sasa wewe goli 5 za ndogo, zigeuze chapati.
Yaani kwenye basi simu.
Zigeuze chapati.
Magari kweli?
Tunaomba ni stika za magari, tunaomba cover za simu. Umeona? Mimi yani binafsi yangu nimeteua ile picha nikaiweka ofisini kwangu pale Rasta Safi.
Ah bwana. Sasa kuja mashabiki wa Simba vipi?
Si ndugu zetu. Si ndio maana sisi hatuja wanyima wao haki zao. Tumeandika wao wameshinda moja na mfungaji wao tumemwandika pale. Umeona?
Mna ubaya nyie.
Sisi tumefunga 5 na wafungaji wetu tumewandika pale. Umeona? Kwa hiyo ndugu zetu wa Hispanic, furaha hizi leo kwetu, kesho na wao pia watafurahi, lakini hawawezi kufurahi kwa goli nyingi kama zetu sisi. Watafurahi kwa 2 au kwa 1.
Okay, tuambie hivi karibuni sasa Yanga ni rasmi mnajitangaza kwamba nyinyi ni mabingwa au bado mnauheshimu mchezo wa mpira?
Kweli jamani, yani tena yani bado unauliza nani bingwa tena?
Ah bwana. Mpira unadunda.
Sisi mabingwa tayari. Sisi mabingwa na hii ni salamu jamani.
Afu ndo anahusika huyu kwenye mabango.
Hii ni salamu.
Ukipita sehemu mabango, afu alote na
Nimewambia kwamba mabango bado yako mengi. Na tumeomba stika za magari, cover za simu ziwe na 5.
Ziwe na tano. Huu mwaka mpaka unaisha, yani Disemba ile inaanza Disemba 1. Unajua kuna watu watakuwa na hesabu kwa uchungu sana. Tarehe 1 ikipita siku moja kama mwaka. Mpaka ifike Disemba 25 tunasherehekea Christmas. Na Disemba 25 kuna 25 kuna 5 pale.
Ha?
Usishangae
Pumzisheni.
Yanga tukafanya jambo letu mpaka inafika Disemba 31 tarehe 1 kuna watu wataingia mwaka vibaya sana ndugu yangu.
Mnadaiwa huko, wanasema logo yao.
Logo gani? Hata zile tano zao.
Zile 5. Zile 5 je?
Zile tano umesahau.
Wanadai logo.
Shukrani.
Wanadai logo 5 zile je? 5 pia zao. Tuendelee.
Kuelekea game ya kimataifa vipi hapa Petit? Kuna game ya Algeria na Algeria bana, kule mliondoka msimu uliopita bila matokeo licha ya kupata goli moja, lakini ubingwa walibaki nao USM Alger. Sasa hivi mnakutana na CR Belouizdad.
Mimi naamini yani timu yetu ni iko vizuri sana. Hata ukiangalia mechi zetu za nyuma wachezaji wamekuwa na fitness nzuri sana. Umeona? Kwa hiyo sisi focus yetu ni ushindi. Umeona? Kwa hiyo hata hiyo mechi za kimataifa tunazoenda kupambana nazo, tunapambana ili tupate ushindi. Kwa hiyo tunaamini tutavuka kwa hilo.
Utendaji wa engineer Rais wa Yanga ukoje kwa wewe mwananchi?
Sasa mimi nikuibie siri, vikao vya watu wa timu nyingine wakikaa ni sasa hivi wote wanakuambia tukimpata yule, si yule, yani tukimpata yule mambo hivi. Lakini ndo hawezi kumpata. Hersi kafanya mabadiliko makubwa sana kwenye soka, kafanya ni soka limekuwa linachangamka zaidi. Umeona? Ni anafanya vizuri na najua timu nyingi sana nao pia wanatamani kuwa na mtu kama huyu, lakini ndo hawezi kumpata. Huyu ni wa Yanga. Umeona? Kwa hiyo mimi nampongeza sana rais.
Anastahili pongezi nyingi na anastahili tumpe maua yake.
Dirisha dogo pale ungependa rais wa Yanga amlete nani?
Hilo dirisha dogo wewe usiulize, vyuma vinashuka vingi vingi vingi.
Za ndani hizo.
Hizo za ndani. Na yeye kaniambia kwamba Petit na kuletea mtu ambaye shughuli yake itakuwa kudumbukiza mipira tu kwenye nyavu. Afanye kazi nyingine.
Zaidi ya yule aliyekuwepo.
Sio aliyokuwepo, waliokuwepo. Kwa sababu sisi tuna wafungaji wengi, sisi tuna mfungaji mmoja. Sisi hatuna mfungaji mmoja bwana, sisi tuna wafungaji wengi. Kwa hiyo tunamuongeza mwingine, yeye ndo shughuli yake inakuwa ni kumalizia mipira tu kuingia tu kwenye nyavu.
Petit, mwisho kabisa zungumza na mashabiki wa Simba ambao wanakuja pale Rasta Safi. Maana wanakuja lakini hizo unavowatania hizo tano bwana. Ha?
Wao wenyewe wanajua huu ni utani tu. Na utani wa mpira ni kama Simba na Yanga, yani haupingiki. Mimi nakumbuka wao pia walitufunga goli 2.
Goli mbili Rasta Safi.
Mimi sikulala. Kila nikiingia Instagram picha ya Kibu anateleza tu, mara sijui yuko juu ya mlima Kilimanjaro, mara sijui ni Kibu yuko wapi, umeona? Kwa hiyo hiyo ni chachu ambazo zipo tu, sio kwamba za uhasama, za ugomvi nini, ni utani wa kutaniana tu, umeona? Tukimaliza hapo ni kila mtu ana shughuli zake na anaendelea na mambo yake. Sio kwamba watu wa Simba eti waje ni sauni kwangu kisa ni mimi Yanga, au labda mimi nisiende nikula ni sehemu yani kisa mwenye ile ni hoteli ni Simba. Hamna, sisi wote ni binadamu na wote sisi tuko kwenye utani, kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Mimi nawashauri ndugu zangu wa Simba wasinichukie, hizi ni furaha tu na zinaenda, zina muda zitaisha. Umeona?
Ommy Dimpoz, maana Ommy Dimpoz ndo wa kwanza kabisa alisema sitaki utani na mtu leo.
Sasa wakisema wanataka ni utani, hapo ndo wanatukosea. Wao wakishindaga wanatutania sisi mpaka yani tunaogopa hata kutoka nje. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yetu. Yaani sisi tutawatania. Hatuwezi mimi siwezi kuacha kumtania.
Pale Yanga mchezaji gani favorite kwako?
Kiukweli yao.
Yao, Kwasi Atola.
Yule mtu kiboko, yule mtu utege kwanza hivi.
Namba 2.
Utege umekaa hivi. Yule mtu balaa.
Okay, mwisho kabisa tupe siku yako ilikuwaje baada ya ushindi wa goli 5? Maana ilikuwa ni mapema sana, game ilianza saa 11, imemalizika kama saa 1 hivi kasoro. Ilikuwaje hiyo siku mpaka kufika nyumbani? Au hukwenda nyumbani? Maana watu waliambiana kwamba leo tukapumzike. Tukiulizwa nini tunasema tuko kwenye 5.
Siku yangu ilikuwa nzuri sana siku ile, kwa sababu ni mvua zilikuwa nyingi sana na nilikuwa na shughuli nyingine, sikuweza kufika ni uwanjani na nilichelewa. Ni pia nilikuangalia ni mpira, niliangalia kama dakika 20 kitu kama hicho. Ya, dakika 20, lakini baada ya ule ushindi, kitu cha kwanza mimi nilimtumia message ni mke wangu, nikaambia leo msinihesabie chochote nyumbani. Msinihesabie chochote nyumbani kwamba sirudi yani.
Chochote.
Na mama akaniambia kwa hizo 5 mimi nani nikupingie?
Wewe.
Kafanye mambo yako baba. Kwa hiyo ilikuwa ni siku yangu ya furaha sana, nilitoka out na washikaji, tulienjoy sana, tulifurahi, tulikutana na mashabiki wa Simba, tukataniana, lakini mwisho wa siku tukakaa pamoja, tukafurahia pamoja. Sote sisi ni Watanzania, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni mpira ndio tufanye uhasama wa kugombana hadi tununiane. Hamna, sisi tunakaa sehemu moja. Ila wao kutufunga sisi haiwezekani tena.
Ha?
Haiwezekani.
Umemaliza.
Haiwezekani.
Shukrani sana Petit.
Asante sana.
Asante, huyu ni Petit Man wa Kuache. Anaitwa Irene Kilango. Tukutane kati ya Algeria ama kwa Mkapa. Simba atakuwepo pale ama kule Algeria na Young African. Nyuma ya kamera ni Esther Msofe, kwa heri.